Tukufu Baba.
Amen, amen.
Na mimi pia ninao ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa wakati nimekuja kutoka Dar es Salaam, nilikuwa na mambo mengi najiuliza juu ya fahamu zangu, lakini ni Jumatatu ya wiki iliyopita, wiki hii Jumatatu nilikuja ofisini kwa baba. Nilipokuja nikamweleza kwa habari ya maisha yangu, lakini baba alichoniambia akaniambia nitakuja na ujumbe wako Alhamisi kwenye kipindi. Alipokuja baba, nami kama nilivyotarajia, baba aliponiambia kuna sehemu kuna mambo unapitia, lakini kuna vifungo vimekufunga, umefunguliwa. Yaani nataka kuambia watu wa Mungu, tangia ile siku ya Alhamisi.
Kwa hiyo nabii alikuambia na ujumbe wako.
Baba aliniambia na ujumbe wangu atakuja nao Alhamisi. Wakati baba amekuja, aliponikuta, nilianza kumuona Mungu kabla baba hajaja. Nilikuwa nafundisha neno. Wakati nafundisha ile neno, Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi nyuma. Wakati mchungaji anawaambia wainjilisti waanze kujifunza kwa habari ya neno, mimi akanifanya kuwa mwisho. Nikawa najiuliza nikasema nitafundisha nini? Nilikuwa nimeandaa masomo mawili. Yale masomo alipopita mtumishi Janeti akayafundisha yote. Nikaanza kuumia ndani, je, nikisimamishwa nitafundisha nini? Lakini Mungu alisema na nabii wake kwamba kuna ujumbe wangu. Hata nisipate neno la kufundisha, lakini naamini baba akija nitapata neno.
Kwa hiyo uliamini tu lile neno la kinabii.
Niliamini tu neno la kinabii kwamba baba aliniambia nakuja na ujumbe wangu. Kwa hiyo wakati nimefanywa mwisho kufundisha, nilivyoambiwa tu simama ufundishe, nikapata neno pale pale. Ile neno likawa linanifungua mimi, nilianza kufunguliwa kuanzia pale. Wakati baba amekuja aliponitabiria, akaniambia kuna mambo mengi unapitia, lakini umeshindwa kuvuka. Akataja mpaka aliniambia nikiwa na umri wa miaka 7 kuna vidonda vilinitokea, lakini mimi nilikuwa sikumbuki, ila baba yangu alikuwa anamkumbusha. Kwa hiyo baba aliniambia mengi, na kuanzia saa hiyo aliponiambia umefunguliwa, yani nilikuwa nikilala usiku natamani sana kuamka kuomba, lakini siwezi kuomba. Nikilala hata nilale saa 1 nashtuka saa 12.
Saa 12
ndio naamka. Yani natamani lakini nilikuwa ninashindwa. Lakini tangia Alhamisi baba aliponifungua, yani usiku nikitaka kuomba saa 8.
Jesus, Jesus. Shangilia Yesu kwa makofi mahali ulipo. Unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini wala hawajui kutembea na neno la kinabii?
Nataka kuambia watumishi wa Mungu ya kwamba tusikie sauti ya Baba. Anaposema nasi ni Mungu amesema.
Ni Mungu amesema.
Hata mimi sikuamini kwamba Baba alivyoniambia itakuwa. Kwa sababu ile siku Sikuamini kwanza.
Hukuamini kwanza.
Lakini nabii alipokuja ndio nikaamini. Kuanzia siku hiyo, yani nakuwa na amani kweli.
Unakuwa na amani, amani yako ikazidi kwa jina la Yesu. Na wewe ulioko kule amani yako ikazidi kwa jina la Yesu. Na lile neno ambalo litamkiwa ukasahau, ukasimame nalo kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo neno linaenda kuwa kwako na unaenda kufanikiwa. Amen, amen.